Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa Tiffah pamoja na Diamond Platnumz, na watu wengi wakaanza kulalamika kwamba kwa nini Diamond Platnumz haoneshi upendo wa dhati kwa NILLAN kama ambavyo anaonyesha upendo wa dhati kwa Tiffah. Maoni kama hayo yamekuwa ni mengi na nini, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Kama huyu hapa anasema kwamba mtoto wa baba, anasema where NILLAN, mtoto wa baba where NILLAN. So wanamuuliza Diamond Platnumz kwamba yuko wapi NILLAN. Huyu akaja akasema kwamba that is Dolly, kwa sababu kwamba everything is love, kwa sababu kwamba she is enjoy life this kid. She is enjoy life. Okay. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz was in my studio Mikocheni. Kwa sababu kwamba P Diddy, kwa sababu kwamba that is favorite. Huyu akaja akasema kwamba hello boss. Kama una line yako okay. Kwa sababu kwamba mama P Diddy, kwa sababu kwamba P Diddy princess Tiffah bado Christmas mbili tu. Kwa sababu kwamba vipenzi vyangu, kwa sababu kwamba ila hii ndiyo damu yako halisi kabisa Diamond Platnumz. Ndio maana unampenda sana huyu binti. Huyu akasema kwamba we love you, we love you, we love you, we love you Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba namuona tu baba mkwe hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba haka katoto lazima kawe kamke kangu. Diamond Platnumz, wewe ni baba mkwe wangu. Kwa sababu kwamba niko tayari kuzaa sasa na mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba roho ya Simba. Kwa sababu kwamba tuna bana. Haya bwana, kwa sababu kwamba noma sana. Huyu akaja akasema Simba kuweka star. Huyu akasema kwamba oh, that is love. Huyu ndo dada yao. Akasema pia kwamba Simba la Masimba Dangote, Simba wow so lovely. Huyu akaja akasema kwamba huyu binti ni baba mtupu aisee. Akasema kwamba always akaweka emoji za love. Akasema kwamba hilo goma nalikubali sana. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema hello ndugu zangu katika nguvu iliyotuumba, napendekeza muwe salama katika yote kiroho na kimwili kwa kadri ya uhitaji na nafsi zenu. Anasema kwamba ni wieni radhi kwa kutowapa madini kwa takribani mwezi mzima, ili hali ndo jukumu langu. Ndugu zangu, ni shauri ya wingi wa watu wanataka kutibiwa na vitu kadhaa. Ikafika mahali nazidiwa, na kumbukeni nami pia ni binadamu kama ninyi. Ndugu zangu, niko hapa kuwajibu maswali yenu kadhaa ambayo mazito mno. Okay, sawa. Matangazo haya. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba wakome wanga, kwamba wakome wanga. Haya bwana, huyu mna maana gani sijui. Yakasema kwamba yani hapo hajapigwa ni kama wewe na mzee Abdul. Kwamba yani hapo hujapigwa ni kama wewe na mzee Abdul. Yakasema kwamba kivipi wakati mzee Abdul alipigwa? Yakaja akasema pia kwamba kwanza ukimweka Tiffah na bibi yake kama mapacha vile. So hata mimi huyu hapa sijamuelewa, ambapo amesema kwamba yani hapo hujapigwa ni kama wewe na mzee Abdul. So huyu hapa akamuuliza kwamba kama yeye na mzee Abdul kivipi wakati mzee Abdul alipigwa? Kwa sababu kwamba the youngest papas ulha hulat. Huyu akaja akasema pia kwamba so amazing brother. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi huyu Diamond Platnumz mbona anavaa msalaba au mimi naona vibaya? Si nasibu huyu au kwa sababu kwamba ushawahi kupishana naye ibadani? Huyu akaja akasema pia kwamba mimi natumia simu yangu kujiingizia kipato kwa muda wangu wa ziada. Sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba la Masimba, kwa sababu kwamba Simba la Masimba, sema upendo ndio kila kitu aisee. Tiffah nampenda sana baba yake. NILLAN sijui yuko wapi.
Watu wanaulizana. Huyu akaja akasema nilikuwa sijamuona, bora amemweka mbali, angempakata hapo kama Tiffah angechukua yeye microphones na kuanza kuongea. Yakasa pia kwamba hiyo biologically kijana, hata wewe mama yako ana baba yako unampenda sana mama yako na watoto wa kike mapenzi makubwa yapo kwa baba. Huyu akasema kwamba DIAMOND Platnumz is raising NILLAN to be an independent man, so not a father's or mama's boy. I like that. So huyu hapa anasema kwamba DIAMOND Platnumz anavyomlea NILLAN ni kuja kuwa mtu wa kujitegemea na sio mtoto wa mama au wa baba, kwa sababu kwamba akipostiwa mahaters wanamtukana bibi. Anasema kwamba wazoee tu, kwamba akipostiwa mahaters wanamtukana bibi, wazoee tu, maana la kuvunda halina ubani. Kwa sababu kwamba hao wanaosema mzee akisimama na kwamba hao wanaosema mzee wakisimama naye wao wanaonekana vikongwe. Anaona okay. Kwa sababu kwamba watu hawajui mtoto wa kike mapenzi kwa baba, mtoto wa kiume mapenzi kwa mama. Sisi wazazi ndio tunajua, wengine mtabaki tu kulalamika. Yakasa pia kwamba baki ya hivyo Tiffah ndo first born, kwamba baki ya hivyo Tiffah ndo first born, alafu ni wa kike pekee kwa baba yake na mama yake, na baba yake alisemwa sana hana kizazi, kwa hiyo ndo alimtoa ugumba Simba. Acha ampende bwana, ndio maana hata Mondi anamheshimu sana Zari. Kwa sababu kwamba DIAMOND wapende wanao na mama yako, kwamba wapende wanao na mama yako, ukifa hao ndo watu watakao kulilia kweli kweli, wengine watakuposti wiki tu na kukusahau.